Wapenzi watazamaji wa chaneli yetu ya The Signal for Flight TV, Bwana ni mwema na wakati wote.
Wakati Bwana ni mwema.
Basi nipende kualika kabisa katika kipindi hiki kizuri, na leo tutakuwa na mjadala hapa. Tutakuwa na mjadala kuhusiana na swala la elimu, kwa sababu tumekuwa tukitoa masomo ya elimu lakini wengi wamekuwa waelewi, na leo tutaenda kutumia vitu vitatu tu hapa. Kuna kimsingi ni viwili, Biblia na Roho ya Unabii, lakini leo tutakuwa na vitabu viwili ambavyo kimsingi tumekuwa tukivitumia, na leo tutaangalia msingi wa elimu kwenye hivi vitabu viwili tu. Leo hatutagusa, tutafanya mwendelezo wa hili somo. Hatutatumia leo Fundamentals of Christian Education, ile inaitwa misingi ya elimu ya Kikristo. Hatutatumia, tutatumia vitabu hivi tu viwili. Kuna hiki kitabu cha kwanza ni nini? Nyumba ya Mwadventista. Hapo imeandikwa siri ya ustawi wa familia, ila ni nyumba ya Mwadventista. Lakini hiki kitabu kinaitwaje?
Malezi ya watoto.
Malezi ya Watoto. Kwa hiyo tutatumia tu hivi vitabu viwili kuonyesha msingi wa elimu ya kweli ambayo tunatakiwa tuwe nayo. Basi bila kupoteza muda, nipende kualika kama una nafasi tuweze kupiga magoti basi tupate ombi. Tuombe. Baba yetu mwema, Baba mtakatifu, Baba uketie mahali pa juu mbinguni, asante kwa sababu ya nafasi ya pekee na ya thamani ambayo umetupatia tena Sabato ya leo. Jina lako litukuzwe. Masaa haya tunapoenda kujifunza somo muhimu, somo nyeti sana kuhusiana na elimu ya kweli, tunaomba ukatuongoze ili yote tutakayoyatenda tuyatende chini ya utukufu wako. Tunakusii Baba yetu, tusaidie pale ambapo tulidanganywa kwa kiasi kikubwa, na sasa umetupatia nuru hii. Unahitaji mabadiliko katika maisha yetu. Tusaidie pia kuweza kunyenyekea na kusimamia ukweli hata kama itatugharimu kifo. Maadamu tu ni maelekezo yako, tusaidie tukaweze kuyaishi sawasawa na mapenzi yako. Neema yako yatosha. Tunaamini kuwa hata msikilizaji ambaye atakuwa pamoja nasi, tunaamini kwamba utakuwa pamoja naye, utamjalia asikilize kwa makini kabisa maelekezo yako, maana sisi hatutaweka maneno yetu, bali yote tutaenda kusoma. Tunaomba utuongoze tuyatende yote chini ya utukufu wako. Tunaomba tukiamini kuwa maombi haya yatapata kibali machoni pako, sio kama tutakavyo, bali mapenzi yako yakatimizwe katika Kristo Yesu aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Tumeomba na kuamini, amen.
Amen.
Amen. Basi nipende kabisa kukukaribisha penzi mtazamaji na msikilizaji wangu. Leo tuko hapa pamoja mwenzangu hapa, tunaenda kuangalia ili somo kwa uzuri, na kimsingi tutajengwa na fungu ambalo wengi wamekuwa wakilitumia. Mkamate sana nini?
Elimu.
Kitabu gani hicho wapendwa? Kitabu cha Mithali. Mithali ngapi? Mithali 4:10 na ngapi? 13. Sasa hiki kitabu wapendwa, kumbuka kuna video kwanza moja ambayo tuliwahi kuionyesha ya kiongozi mmoja wa kanisa aliwahi kuitumia hii kauli akasema kwamba mkamate sana elimu. Yeye akawa nafikiri ni elimu ya kidunia. Fungu la 13 anasema Mithali 4:13 anasemaje?
Anasema hivi, mkamate sana elimu, usimwache aende zake, mshike maana yeye ni uzima wako.
Ndio. Na hili somo tulikwisha kulichambua, kwa hiyo leo hatutarudia, ila tuliona kwamba elimu kwenye Biblia ya Kiingereza King James Version tuliona ni instructions. Instructions tukaona ni maelekezo au mafundisho kwa namna yoyote, na elimu imetumika kwa maneno mengi jina hilo. Wakati mwingine imeeleza doctrines. Doctrines ni mafundisho. Kwa hiyo kuna maana hizo. Sasa kwa hapa anasema mkamate sana elimu, usimwache aende zake, kwa maana yeye ni.
Ni uzima wako.
Sasa wengi wanavyotafsiri hili neno uzima, hivi nikuulize swali, ni elimu gani ambayo inatuletea uzima? Eti karibu, ni elimu gani inayotuletea uzima?
Elimu inayotuletea uzima ni elimu kuhusu Mungu ambayo ndio elimu inafundisha Uzima.
Ongeza sauti kidogo akusikie msikilizaji.
Ndiyo, elimu ambayo inaweza kutupatia uzima ni elimu kuhusu Mungu, maana hakuna kwingine uzima unapatikana isipokuwa kwa Mungu peke yake.
Ndio. Amen. Na uzima wa milele ndio huu.
Ndiyo huu
Yohana 17:3. Wapendwa, tukidanganywa hapo hatutajua maana ya elimu. Sasa msingi kabisa wa kweli wa elimu lazima tuulize Biblia yenyewe. Biblia kwanza inasema nini kuhusiana na uzima wa milele, ili tujue kwamba uzima wa milele unapatikanaje. Yohana 17 mstari wa 3. Tutasoma hata kama tumelikalili. Anasema na uzima wa milele ndio huu. Upi? Wakujue wewe, Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma.
wakujue wewe.
Umeona?
Ndiyo.
Kumbe uzima wa milele unapatikana tu kwa kumjua nani? Mungu, si ndio?
Ndiyo.
Na nani? Na Yesu Kristo aliyemtuma, si ndio?
Na Yesu. Ndiyo.
Aha. Lakini pia uzima wa milele tunaweza tukaupata wapi? Tunaweza kuupata kwenye Yohana 3:16 hapo tunaweza tukaangalia pia. Yohana 3:36, si ndio?
Ndiyo.
Yohana 3:36 anasema amwaminie mwana yuna uzima wa milele, asiyemwamini mwana hataona uzima, bali ghadhabu ya Mungu inamkalia. Sasa elimu ya kweli maana yake lazima kwanza itufundishe kumjua nani?
Kumjua Mungu.
Mungu wa kweli, si ndio? Na Yesu Kristo aliyemtuma. Sasa ndio hapa tutaenda kuangalia kwamba wanaotutafsiria Biblia kwamba elimu iliyokuwa inazungumziwa ni elimu hii ya dunia ni waongo, kwa sababu wanatudanganya. Na leo tutaenda kusoma vitabu hivi na hatutaji kupoteza muda mwingi sana. Tutabezi kwenye hizi sura. Sura ya ngapi wewe upo?
Nipo sura ya 50. Nilitaka kuongezea kipengele kimoja hapo ambayo inasema elimu inayotakiwa itufundishe kumjua Mungu na yeye aliyemtuma ambaye ni Yesu.
Ndio, karibu. Ndio. Ndio.
Na hapo kuna kipengele ambacho kinazungumzia hicho, inasema elimu inafaa kuamsha roho ya utumishi.
Watajie kitabu hicho, sura
Ni sura ya 50 ukurasa wa 278.
ukurasa ni kile kile cha Kiswahili ambacho unacho, maana hamna tafsiri nyingine iliyotolewa tofauti na hii. Kwa wale wa Kiingereza mtaenda kuangalia kwenye nini? Kwenye lugha ya Kiingereza baada ya kuona kwenye Kiswahili.
Ndiyo, anasema hivi: juu ya wakala mwingine wowote, huduma kwa ajili ya Kristo katika mambo madogo ya uzoefu wa kila siku ina uwezo wa kufinyanga tabia na kuyaelekeza maisha katika mistari ya huduma isiyo na ubinafsi. Kuamsha roho hii, kutia moyo na kuielekeza ipasavyo ni kazi ya wazazi na walimu na ya mwalimu samahani. Hakuna kazi muhimu zaidi ambayo inaweza kuwekwa kwao. Roho ya huduma ni roho ya mbinguni, na malaika watatoa ushirikiano kwa kila juhudi kuikuza na kutia moyo. Elimu kama hiyo lazima itegemee neno la Mungu.
Amen.
Hapana, hapa tu kanuni zake zimetolewa kwa ukamilifu wake. Biblia inapaswa ifanywe kuwa msingi wa kujifunza na kufundishia.
Amen.
Kujifunzia na kufundishia. Maarifa muhimu ni maarifa ya Mungu na yeye na yake aliyemtuma.
Amen. Amen.
Amina. Nilitaka niongezee hapo ili tujue kwamba Biblia na roho ya unabii vinaendana, yaani vinaenda pamoja.
Amen. Amen.
Asante.
Basi ubarikiwe. Tumeona hapo. Sasa tunaingia tayari, tunaona kwamba kwanza elimu ya kweli lazima izingatie nini? Biblia. Yaani Biblia ndio ikiwe kitabu cha mafunzo. Sasa naomba twende vizuri. Unajua kwanza hapa nitoe tu taarifa kidogo kwamba tunazungumza hasa na watu ambao wamepewa hii nuru, Waadventista wa Sabato wamepewa hii nuru ya elimu ya kweli ni ipi. Sema tuliangalia kwenye Zaburi kwamba misingi ikiharibiwa mwenye haki utampata wapi? Misingi ilikwisha kuharibiwa na watu sasa hawarudi nyuma kuangalia historia ya elimu ya kweli ambayo tulitakiwa tuipate. Kwa mfano, Nilijaribu kuangalia kwamba elimu tuliyokuwa tumepewa tujifunze, nikagundua kwamba kuna mashule mengi yalianzishwa yanafundisha elimu ya kweli ambayo ndio tutaenda kuiangalia leo. Sasa tukaona kwamba mashule mengi yalifungwa ya Waadventista wa Sabato wa nyuma waliokuwa wanafundisha ukweli. Mashule yale yalifungwa, walitaifishwa, serikali ilichukua shule zile. Kwa sababu gani? Zilikuwa zinafundisha elimu ya kweli. Na leo tutaenda kuona sasa Mungu anataka turudi huko. Kwa hiyo kwa Waadventista wa Sabato kuwa makini kabisa unisikize. Ila kwa watu wengine ambaye sio Mwadventista akatamani kusikia masomo haya, maana wapo wanaotamani pia kuwa Waadventista. Wao nitawakumbusha tu kwamba kwenye elimu kwa mfano ya kidunia ya Tanzania nichukulie, Nyerere alikuja na wale wa zamani ndio watanielewa, wazee wa zamani, mimi sikuweko ila nijaribu kufuatilia. Yeye alikuja na sera iliyokuwa inasema nini?
Education for self-reliance.
Education for self reliance, elimu ya ujamaa na kujitegemea, si ndio?
Yeah.
Ehe, maana yake walikuwa watu wanafundishwa ili wakajitegemee wenyewe. Na leo sasa tutaangalia kwamba kulikuwa na ka point ka fulani ambako kanaingilia humu, ambao ndio ilikuwa kusudio la watu kufundishwa kwenye hii elimu. Sasa mimi nitatumia kitabu hiki, mwenzangu hapa na malezi ya watoto, mimi nitatumia nini?
Nyumba
Nyumba ya Mwadventista. Sikiliza, sura ni ya 28. Hiyo hiyo sura ya 28 ulionayo, nitaanza na aya ya kwanza kabisa. Kwanza sura yenyewe tu inasema shule ya kwanza ya mtoto. Shule ya kwanza ya nani?
ya mtoto.
Unajua Waadventista wengi wana hivi vitabu lakini wameweka ndani, hawasomi. Kama tulivyoona kwenye somo la kwanza, vinaliwa tu na mchwa au na panya, si ndio? Panya kimsingi anakula hivi vitabu kama usipovisoma kimsingi, au vipo tu huvisomi, maana yake watavila.
Ndio.
Na hiyo tunaona imetokea sehemu mbalimbali, si ndio? Sasa tunaweza kuona kwamba sura tu inasema shule ya kwanza ya mtoto. Hebu sikiliza. Anasema mpango wa asili wa Mungu wa elimu ni upi? Sikiliza. Mfumo wa elimu ulioanzishwa katika bustani ya Edeni ulijikita katika familia. Ulijikita katika nini?
Katika familia.
Familia. Adamu alikuwa ni mwana wa Mungu. Ukisoma Luka 3:38 anasema na ilikuwa ni kutoka kwa baba yao ambako watoto wa aliye juu walipokea mafundisho. Umeona hapo? Instructions, maelekezo, mafundisho. Sikiliza. Shule yao katika maana ya kweli kabisa ilikuwa ni shule ya familia. Yaani Mungu alikusudia familia ndio iwe shule. Tutaenda kusoma, si ndio? Anasema hivi, katika mpango wa Mungu wa elimu kama ulivyorekebishwa kulingana na hali ya mwanadamu baada ya anguko, Kristo anasimama kama mwakilishi wa Baba. Umeona? Kiungo kinachounganisha kati ya Mungu na mwanadamu. Aha, yeye ndiye mwalimu mkuu wa wanadamu. Mwalimu mkuu wa wanadamu ni nani?
Great.
Ni Kristo.
Ni Kristo, ni Yesu. Sio mwalimu mkuu mahali fulani, maana watu wanafikiri wale ndio walimu wakuu. Mwalimu mkuu wapendwa
Master of the teacher.
ni Yesu Kristo, sio wale mtu hajanielewa. Mwalimu mkuu sio headmaster fulani. Watu wanasema huyu ndio headmaster, head teacher. Mwalimu mkuu wapendwa ni Yesu Kristo. Kwanza hilo lazima tulijue kwa msingi wa maandiko haya. Sikiliza. Naye aliagiza kwamba wanaume na wanawake wanapaswa kuwa wawakilishi wake. Familia ilikuwa ndiyo shule na wazazi walikuwa ni walimu.
Amen.
Umeona hicho kitu? Narudia tena hapo. Familia ilikuwa ndiyo nini? Shule, na wazazi ndio walikuwa nini?
Shule. Walimu.
Kwanza hapo anza kupata hii picha kwamba kumbe familia tayari ni shule. Alafu cha pili wazazi ndio walimu. Anasemeje? Sikiliza hapa. Anasema elimu yenye kitovu chake katika familia ndiyo ile iliyoenea katika siku za mababu. Umeona? Kwa shule zilizoanzishwa kwa jinsi hiyo, Mungu alitoa hali zilizofaa kabisa kwa ajili ya ukuzaji wa tabia. Watu ambao walikuwa chini ya maelekezo yake bado walifuata mpango wa maisha ambao alikuwa ameuagiza mwanzoni.
Wale ambao waliondoka kutoka kwa Mungu walijijengea miji na wakikusanyika ndani yake walijivunia utukufu, anasa na uovu ambao hufanya miji ya leo kuwa fahari ya ulimwengu na laana yake. Unakumbuka hapo ni wapi? Babeli, mnara wa Babeli. Watu walipokuwa wanapata walipoanza kuongezeka wakaanza kujiongezea elimu yao. Mwisho wa siku wakaanza kujenga miji mikubwa, si ndio? Walijiletea utukufu. Leo tutaenda kuangalia hata elimu ya kidunia inavyoleta utukufu kwa mtu. Yaani mtu ajione mimi ndo nimesoma, mimi si ndo nini, utukufu. Sikiliza, anaendelea kusema hapa, lakini watu walioshikilia kwa nguvu kanuni za Mungu za maisha walikaa mashambani na vilimani. Umeona hichi kitu? Watu walioshikilia neno la Mungu walikaa wapi? Mashambani na vilimani.
Mashambani na
Anasema walikuwa ni wakulima wa udongo na wafugaji wa kondoo na ng'ombe, na katika maisha haya huru ya kujitegemea na fursa zake za kufanya kazi na kujifunza na kutafakari, walijifunza juu ya Mungu na kuwafundisha watoto wao kazi na njia zake. Umeiona hapo sasa hiyo education for self reliance. Maana yake walifundishwa elimu ya kujitegemea. Kwa hiyo mtoto kama alikuwa anafundishwa elimu ya kujitegemea, maana yake hapa alikuwa na uwezo wa kupanga ratiba yake. Na tutaenda kuona wapendwa, yaani elimu hii system iliyoletwa, utagundua kwamba watu hawatakuwa na hiki kitu. Utafanya kwa ugumu sana, lakini bado itakuwa ni changamoto. Kwa nini? Sikiliza hapa, anasema hii ndiyo ilikuwa njia ya elimu ambayo Mungu alitamani kuianzisha huko Israeli. Umeona? Katika maisha ya kawaida familia ilikuwa ni shule na kanisa. Tulia. Familia ilikuwa ni shule na nini? Na kanisa. Na ndiyo maana bado kuna masomo yanakuja, mpenzi mtazamaji, ya kanisa la nyumbani. Unajua wengi wanafikiri kwamba eti kanisa la nyumbani sio kanisa. Yaani wengi ndio mtazamo wao uko hivyo. Lakini tutaenda kuiangalia masomo mbele ya safari. Hapa tu tunagusia point kwamba familia ilikuwa ni shule na ilikuwa ni nini? Kanisa. Yaani maana yake sio kwamba walikuwa mpaka waende kujikusanya sijui wapi. Yaani pale pale nyumbani ilikuwa kwanza ni kanisa. Kujikusanya mahali ilikuwa ni mojawapo ya ukuaji wa kanisa, ndio maana wanakutana. Lakini familia moja, kwa mfano wewe umeenda sehemu ambayo uko mwenyewe, kwa hiyo utaacha kusali kwamba hamna watu wa kukusanyika? Maanake wewe mwenyewe kama unaelewa kweli ni kanisa, si ndio? Anasema wazazi wakiwa wakufunzi katika mielekeo ya dunia na ya kidini. Umeona? Kwa hiyo wazazi wakiwa ni walimu wa mielekeo ya kidunia na nini? Na kidini. Maana yake wazazi hao hao ndio watafundisha mambo ya duniani na mambo ya kidini, si ndio? Hapo naomba twende vizuri, utakuja unielewe baadaye. Sasa hii ni picha ya kwanza ambayo nimeitoa kwanza. Nini? Kuhusiana na shule ya kwanza ya mtoto ni wapi? Ni nyumbani.
nyumbani.
Na walimu wakiwa ni nini? Ni wazazi. Na kanisa lilikuwa ni nyumba yenyewe ya huyo mzazi au wazazi hao pamoja na watoto, tayari ilikuwa inaunda nini? Ilikuwa inaunda kanisa. Sasa naomba tutaenda sambamba na wewe kwenye aya ambayo utaona kwamba inaingia wapi, ili tuone kwamba tuendelee nao vizuri. Tutaenda vizuri kabisa. Angalia hebu sehemu ambayo unaweza ukaongezea hapo kuhusiana na hicho kitabu.
Asante. Tulinganishe na kitabu hiki cha malezi ya watoto hapo uliposoma, ulipoanzia kwamba Edeni ilikuwa ni shule ya kwanza ya wazazi wetu wa kwanza na mwalimu wao akiwa ni Mungu mwenyewe. Sasa hapa katika sura hii ya 50 ambayo inasema elimu ya kweli hujumuisha nini? Ni kama swali. Lakini tutaenda katika ukurasa wake wa 276, 276, kipengele kinachosema kielelezo kilichotolewa katika Edeni.
Amen.
Anasema hivi, mfumo wa elimu ulioanzishwa mwanzoni mwa ulimwengu ulipaswa uwe kielelezo kwa mwanadamu katika nyakati zote za baadaye. Kama kielelezo cha kanuni zake, shule kielelezo ilianzishwa katika Edeni, nyumba ya wazazi wetu wa kwanza.
Amen.
Bustani ya Edeni ilikuwa darasa la shule. Asili ilikuwa kitabu cha somo.
Amen.
Muumba mwenyewe alikuwa nani?
Mwalimu.
Mwalimu.
Amen.
Sasa hapa tunaona kwamba hivi vitabu havipingani, kimsingi vinaendana, na elimu ya kweli ni ile tu ambayo inamhusisha Mungu.
Ndio.
Inamhusisha Mungu, inamwandaa mtu kwa ajili ya maisha ya baadaye. Maisha ya baadaye ni yapi? Kwa sisi ambao ni Wakristo na tunajiandaa na ujio wa Kristo mara ya pili, tunajua maisha ya baadaye ni maisha ya uzima, yale ambayo Kristo amekwenda kutuandalia katika makao mapya.
Amen. Amen.
Sasa tunajiuliza ni elimu ipi ambayo inatuongoza kujiandaa kwa ajili ya maisha ya baadaye?
Amen.
Kimsingi elimu inayotuvuta zaidi kwa Kristo ndiyo elimu pekee ambayo tunapaswa kujifunza.
Amen.
Hapa nitasoma kipengele hiki sasa cha kwanza kabisa ambacho ni ukurasa wa 275 ambayo inasema upana wa elimu ya kweli. Upana wa elimu ya kweli. Anasema hivi, elimu ya kweli ni zaidi ya kusoma kozi fulani. Ni pana, inajumuisha ukuaji mpatanifu wa nguvu zote za mwili na uwezo wa kiakili. Inafundisha upendo na kicho cha Mungu na ni maandalizi kwa ajili ya utekelezaji wa majukumu ya maisha kwa uaminifu.
Amen.
Elimu inayofaa haijumuishi tu nidhamu ya kiakili, bali pia mafunzo ambayo yatalinda maadili mema na mwenendo sahihi. Somo kuu la kwanza katika elimu yote ni kujua na kuelewa mapenzi ya Mungu.
Amen.
Tunapaswa kuleta katika kila siku ya maisha jitihada za kupata ujuzi huu. Kujifunza sayansi kupitia tafsiri ya mwanadamu pekee ni kupata elimu ya uongo. Lakini kujifunza juu ya Mungu na Kristo ni kujifunza sayansi ya mbinguni.
Amen.
Mkanganyiko katika elimu
Umekuja.
umekuja kwa sababu hekima na maarifa ya Mungu hayajainuliwa.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo yani elimu ambayo elimu ambayo tunajifunza kuhusu Mungu na Kristo inasema ni sayansi ya wapi? Ni sayansi ya mbinguni.
Ya mbinguni.
Lakini tafasiri ambayo wengi wanatafasiri yani kwa yani kila mtu anatafasiri elimu kwa namna yeye ambavyo anaelewa, yani ili aonekane yeye yupo kwenye mstari ulio sahihi. Kwa hiyo tafasiri zote hizo kitabu hiki inakikataa, inasema kwamba ni sayansi ya uongo.
Ya, ni kweli.
Lakini tukitumia tafasiri ambayo inajifunza kuhusu Kristo na Mungu na Kristo ambaye ndiye mwanaye aliyemtuma, ni sayansi ya mbinguni, yani inatufundisha zaidi kuhusu maisha ya baadaye, kuhusu maisha zaidi ya mbinguni, kujisogeza karibu na Kristo.
Amen. Amen. Amen.
Niishie hapo, nikukaribishe uendelee.
Amen. Wapendwa, hapo umeona hiyo pointi aliyoisoma hapo, yaani kwamba anasema kujifunza sayansi kupitia tafsiri ya mwanadamu pekee ni kupata elimu ya uongo. Kwa mfano, leo watu wamefumbia macho hili jambo, nitaliongea mpaka mwisho. Leo watu wamekubali sayansi ya uongo ya mwanadamu, yaani mwanadamu ambaye ameibuka tu anasema kwamba mwanadamu alitokana na nyani. Dunia yote, wasomi wote wameamini hiki kitu na wanaona ni halali. Yaani kwamba amekosekana mtu mmoja tu wa kusema hiki kipengele hiki hakuna, tukiondoe, hamna hiki kitu. Lakini kwa sababu ya woga na hofu watu wamechukulia ni sahihi. Kwa hiyo ndio maana dhana za uibukaji zikakubalika katika elimu, na ndio hii kufata nini? Elimu ya mwanadamu peke yake, sayansi ya mwanadamu. Sayansi ya mwanadamu wapendwa, ni ya uongo. Hapa ndio maandiko yanasema. Na hivi vitabu, nirudie kwanza, tunatumia vitabu hivi vimechapishwa na Ufunuo Publishing House. Hii Ufunuo Publishing House ndo tunatumia hivyo vitabu. Kwa hiyo usije ukahangaika kwamba kuna vitabu vingi tunavyovitumia hapa. Tumeona tutumie hivi hivi vitabu, wengi wanavyo. Maana wengine ukitumia Kiingereza nakwambia sio chetu.
Unajiuliza huyu naye sasa, jamani, sio chetu kwa sababu ni Kiingereza. Sasa hivi ni Kiswahili ambacho kimetafsiriwa Ufunuo Publishing House. Sasa umeona kabisa, angalia kile tunachokisoma, angalia na wao wanachokisimamia.
Sawa sawa.
Uone viongozi wanasimamia kitu gani. Leo tutaenda kuweka wazi uongo huu ambao viongozi wanasimamia. Cha kwanza hapa tumeona elimu ya kwanza tunaona ilianzia Edeni, ambayo Edeni ikiwa kama nini? Kama darasa, si ndio?
Kama darasa. Ndio.
Lakini nini?
Asili kama kitabu.
Asili.
Asili ilikuwa kama kitabu cha nini?
Asili cha somo.
Cha mafunzo, cha somo, si ndio? Lakini mwalimu mkuu alikuwa ni nani? Ni Mungu mwenyewe, si ndio?
Sasa ninataka kuongezea pia kitu hapo.
Ndio, karibu, karibu.
Katika ukurasa wa 279, sura ni hiyo hiyo ambayo nilikuambia ni ya 50.
Ndio, karibu. Ndio.
Anasema hivi, inaweka mafunzo ya maadili juu ya tamaduni za kiakili. Watoto wanahitaji sana elimu inayofaa ili waweze kuwa wa manufaa ulimwenguni.
Ndio.
Lakini juhudi zozote zinazoinua utamaduni wa kiakili juu ya mafunzo ya maadili huelekezwa vibaya. Kuwafundisha, kuwakuza, kuwang'arisha na kuwasafisha vijana na watoto ni lazima uwe mzigo mkuu wa wazazi na walimu. Kipengele kinachofuata kinasema hivi, lengo lake ni kujenga tabia.
Kujenga.
Lengo lake ni kujenga tabia. Anasema daraja la juu kabisa la elimu ni lile litakalotoa elimu na nidhamu
Kama hiyo
narudia. Darasa juu
daraja.
narudia hivi. Lengo lake ni kujenga tabia. Daraja la juu kabisa la elimu ni lile litakalotoa elimu na nidhamu kama hiyo ambayo itaongoza kwenye maendeleo bora ya tabia na itafaa nafsi kwa yale maisha yanayopimwa kwa maisha ya Mungu. Umilele haupaswi kusahaulika. Elimu ya juu zaidi ni ile ambayo itawarudisha watoto na vijana wetu sayansi ya Ukristo, ambayo itawapa ujuzi wa majaribio wa njia za Mungu na kuwapa masomo ambayo Kristo aliwapa wanafunzi wake kuhusu tabia ya ubaba ya Mungu.
Ya Mungu. Aha. Hapo hapo itawafundisha, sio itawarudia.
Oh, itawafundisha.
Itawafundisha watoto. Karibu ehe.
Asante. Sasa nilichotaka kuongezea hapo, yani tunaelezwa jinsi ambavyo ni elimu ipi ambayo tunapaswa kuichukua.
Amen.
Si elimu ya duniani, lakini pia elimu ya duniani ni ipi ambayo tunapaswa kujifunza. Ni ile elimu ambayo itatusogeza zaidi kutafakari, yani kutafakari namna ambavyo Kristo, yani niseme kwa ufupi kwamba elimu ambayo ndani yake tunajifunza kitu kuhusu Mungu na Kristo, kwa maana ya kwamba tukiwa tunajifunza namna ya kutunza mazingira, kwa maana ya kwamba kuweka bustani, mazingira ya nyumbani kuwa mazuri, tunajifunza kuhusu usafi.
Amen. Mungu. Amen. Amen. Amen.
Katika elimu hiyo ambayo tunapaswa kujifunza, kuna elimu ya kazi kwa vitendo kama ushonaji.
Amen.
Sio elimu, yani sio kila elimu ni mbaya ya kidunia, lakini elimu gani ambayo unachukua na inakusaidia kufanya nini?
Yeah. Ndio.
Kwa mfano, elimu kama kulima ni elimu nzuri kimsingi, maana tunafundishwa namna ya kulima bustani, kulima vitu ili tusitegemee kununua, kuishi maisha ya kujitegemea.
Ndio. Amen.
Lakini sasa elimu ambayo kabisa unaona hiki ninakijifunza lakini hakinisaidii maishani, ni elimu ambayo haipaswi kabisa kuchukuliwa.
Yeah. Amen.
Kwa mfano, unajifunza kuwa mkaidi, kwa mfano unajifunza unakuwa mwanajeshi. Sasa unajiuliza yote hayo unajifunza vinakusaidia nini maishani, na sio maisha ya hapa tu, Maisha ya baadaye. Tunachoangalia zaidi ni maisha ya baadaye. Kuna masomo kama mwanadamu alitokana na nyani, ni masomo ambayo yanatufundisha kabisa hakuna Mungu. Vitu vya asili kama hivi tunavyoviona vimeibuka tu. Ni elimu ambayo kabisa inatufundisha namna ambavyo Mungu yani amewekwa nyuma, hayupo kimsingi. Elimu nyingi zinazotolewa katika ulimwengu ni elimu ambazo hazifai mtoto kujifunza, na si mtoto tu, familia kama shule ni elimu ambayo haipaswi kujifunza. Na hapa nani anakuwa makini na kufundisha masomo haya? Ni mzazi. Sema tu sasa hivi wazazi wamebweteka na kusahau majukumu yao. Kimsingi wanaambiwa mtoto ni wa serikali. Tutaenda kusoma kwamba mtoto ni wa nani.
Amen. Amen.
Na kama mtoto tunajua tukiisha kujua kwamba mtoto ni wa nani, tutajadili kwamba nani ambaye anapaswa kumpa maelekezo ya nini ajifunze, nini afanye ili afanane na yeye kwa sababu ni mwanae.
Kumpa maelekezo sawa sawa. Amen. Amen. Amen.
Lakini nani aliyepewa jukumu sasa la kumfundisha huyo mtoto?
Sawa sawa. Amen.
Ni mzazi ambaye ndiye aliyepewa
Amen.
jukumu la kumlea katika misingi na maadili ya Kristo.
Amen.
Kwa hiyo kimsingi niseme tu kwa ufupi, elimu ambayo tunapaswa kujifunza, kuwafundisha watoto lakini pia kuwafundisha vijana ni sayansi ambayo ni ya Kristo, ambayo inatufundisha zaidi kuhusu tabia ya Baba ambaye ni Mungu.
Amen.
Asante.
Amen. Ubarikiwe. Sasa hapa nitaongezea na mimi kwenye hii sura ya 28 ukurasa wa 151 kuna kichwa kinasema mduara wa familia ni shule. Mduara wa familia ni shule. Naombeni wapendwa tusikilize vizuri. Unajua wengi ukizungumza elimu ya nyumbani huwa wamepeleka mawazo juu kuhusu kuajiriwa, wamepeleka mawazo juu kule kwamba huyu mtoto ataenda kuwa maskini, lakini riali maisha yanayoonekana kabisa yanaonyesha wengi hata walio matajiri, kwa mfano wengi, nimekwisha kuongea haya, wengi walio matajiri hata hawakusoma na wameajiri wasomi.
Ndio.
Kwa hiyo utagundua kwamba hapa kinachoonekana tu ni akili, utumiaji wa akili ndio umemsababisha mtu afike huko. Sasa mimi sitaki kuzungumzia huko kwa sababu hapo ni upeo tu wa kufanya nini, wa kufikiri kwamba mtu huyu afanye kitu gani ili aweze kufanya nini, kuendelea mbele. Kwani labda nichukulie mfano, yani watu wanafikiri maisha ya duniani kule eti ili ufanikiwe lazima usome. Hamna. Wasanii wangapi hawana hata elimu? Wengi unawajua. Hatuhitaji kuzungumza sana, wameishia darasa la ngapi, lakini mbona wanaimba hadi wewe uliyesoma huko ndo unamsikiliza unacheza cheza ndani peke yako. Yani tusiende mbali, yani maisha kwa mfano ya kina Diamond labda tuchukulie, kwani amesoma mpaka chuo kikuu, lakini mbona hasa mtu wa chuo kikuu anasikiza wimbo wa Diamond humo, anahangaishwa na mambo ya dunia na nini, amekaa anasikiliza. Sasa hatuko duniani, nimekupa tu mfano kwamba kitu kidogo kwamba kuwa na kitu fulani sio kwamba mpaka mtu awe amepitia kule ambako wengi wanadhani mpaka upite huko, lakini hatupo kwenye hayo maisha ya duniani. Maana kimsingi tunafundisha miziki hiyo ni mibovu na ndio inawafanya hata hao hao wasomi wanabaki wamelala wanawaza miziki hiyo. Sasa hatupo. Hebu tusikilize hapa Mungu anasema nini? Anasema mduara wa familia ni shule. Anasema kwa hekima yake Bwana ameagiza kwamba katika mashirika ya elimu familia ndiyo itakuwa ni kubwa kuliko yote. Kwa hiyo familia ni shirika kubwa la elimu. Hebu sikiliza, ni nyumbani ambapo elimu ya mtoto inapaswa kuanzia. Umeona? Elimu ya mtoto inaanzia wapi? Nyumbani. Sikiliza. Sasa wengi hapo ukiongea wanasema hata mimi sinaanza kumlea nyumbani. Unampeleka mtoto na miaka si miwili mitano, anaenda shule, umempatia elimu gani? Kweli utakuwa umempatia yule mtoto elimu? Hebu sikiliza. Anasema hivi, hapa ndipo palipo na shule yake ya kwanza. Hapa akiwa na mzazi wake kama mwalimu, akiwa na wazazi wake kama walimu, anapaswa kujifunza masomo ambayo yatapaswa kumwongoza katika maisha yake yote. Umeona? Masomo ya heshima, utii, kicho na kujitawala. Umeona?
Athari za kielimu za nyumbani ni nguvu thabiti kwa ajili ya mema au kwa mabaya. Kwa njia nyingi ni za kimya kimya na polepole, lakini kama zikitumiwa katika upande sahihi zitakuwa nguvu kubwa ya ukweli na haki. Ikiwa mtoto hatafundishwa ipasavyo hapa, shetani atamfundisha kupitia mawakala kwa uchaguzi wake. Ni jinsi gani basi ilivyo muhimu shule hii ya nyumbani. Umeona shule ya nyumbani ilivyo na umuhimu?
Ndiyo.
Sikiliza. Iangalie mduara wa familia kama shule ya mafunzo ambapo unawaandaa watoto wako kwa ajili ya utekelezaji wa wajibu wao nyumbani, katika jamii na kanisani. Elimu ya nyumbani ni ya kwanza kwa umuhimu. Nataka hapa leo msikilizaji, leo usikilize, afu kama una kitabu tunaenda pamoja. Hili somo la leo ni la kusikiliza, maana hiki kitu kimebomolewa na ili kuja kujenga kipya lazima ukae usikilize. Anasema elimu ya nyumbani ni ya kwanza kwa umuhimu. Ni ukweli wa kusikitisha ambao karibu unakubalika na wote na kusikitikiwa kwamba elimu na mafunzo ya nyumbani ya vijana wa leo yamepuuzwa. Umeona? Anasema hakuna uwanja ulio muhimu zaidi wa bidii kuliko ule uliokabidhiwa kwa waasisi na walezi wa nyumba. Hakuna kazi iliyokabidhiwa kwa wanadamu inayohusisha matokeo makubwa au yenye athari nyingi mno kuliko kazi ya baba na mama. Ni kwa vijana na watoto wa leo ambapo mustakabali wa jamii unapaswa kuamuliwa na kile ambacho vijana na watoto hawa watakuwa wakikitegemea nyumbani. Katika kukosekana kwa mafunzo sahihi ya nyumbani kunaweza kufuatiwa sehemu kubwa ya magonjwa na taabu na uhalifu ambavyo ni laana kwa binadamu. Kama maisha ya nyumbani yangekuwa safi na ya kweli, kama watoto ambao walitokea mle chini ya uangalizi wake wangekuwa wameandaliwa kwa ajili ya kukabiliana na majukumu na hatari za maisha, ni mabadiliko ya jinsi gani yangeonekana ulimwenguni. Umeona, hiyo ndio elimu ya kwanza inayotakiwa ianzie nyumbani. Na ndio maana nitamalizia vitu vichache hapa. Mengine yote kuchukua nafasi ya pili. Yaani mengine yote yachukue nafasi ya ngapi?
Ya pili.
Kila mtoto anayeletwa ulimwenguni ni mali ya Yesu Kristo. Hapa ndipo alipokuwa anapazungumzia.
Amina.
Hivi mtoto ni mali ya nani? Wapendwa, hapa tusiposimama imara kutetea tunachokiamini, basi tutakuwa zaidi hata ya wapagani. Mtoto ni mali ya nani? Ya Kristo. Leo serikali za kidunia zinakuambia kwamba mtoto ni mali yetu. Kwa mujibu wa andiko gani? Kwa mujibu wa kitabu gani? Mpaka watu wa imani ya vitabu hivi, Waadventista wa Sabato, nakuta wanaamini hivyo kwamba mtoto ni mali ya serikali. Kweli? Biblia na Roho Nabii haifundishi? Mbona iko wazi? Wapendwa, hawa watu ni wanatafuta tu, ni wachungaji wa mishahara. Kwa sababu washiriki kimsingi, mchungaji alivyo ndo mshiriki alivyo. Mchungaji asipofundisha ukweli, mshiriki anatoka kama alivyo mchungaji wake. Sikiliza, anasema, narudia, mengine yote kuchukua nafasi ya pili. Kila mtoto aliyeletwa ulimwenguni ni mali ya Yesu Kristo na anapaswa kuelimishwa kwa kanuni na mfano, kumpenda na kumtii Mungu. Lakini kwa mbali idadi kubwa ya wazazi wameipuuza kazi yao waliopewa na Mungu kwa kushindwa kuwaelimisha na kuwafunza watoto wao tangu mapambazuko ya kwanza ya akili kumjua na kumpenda Kristo. Kwa juhudi kubwa, wazazi wanapaswa kuiangalia akili ile inayofunguka iliyo na wepesi wa kupokea na kufanya kila kitu katika maisha ya nyumbani kuwa cha pili, kwa sababu ya wajibu chanya walioagizwa na Mungu kuwafunza watoto wao katika malezi na maonyo ya Bwana.
Amina.
Umeona hiyo elimu ya kwanza wapendwa? Hapa tayari tunavunja kusema kwamba elimu ni ya watoto ni wa serikali. Hapana.
Ndiyo.
Na hapa tutaenda kuangalia kwa muktadha mwingine kwamba kwa nini basi hii elimu inakuwa ya lazima. Tutagundua kwamba kuna siri nyuma ya pazia. Kwa sababu gani? Hapa nimeendelea kutoa mfano kila siku kwamba mimi kwa mfano kipindi tunatoa video ile ya vijana wale wanamtumbo waliokamatwa kimsingi, utagundua tu kuna mchezo ulifanyika kwa sababu anza tu wewe kuangalia. Ni huu mfano nimekuwa nikiutoa siku zote pia na mimi kwamba hii elimu sio ya lazima kwa mtu.
Yaani kwa nini unilazimishe kuchukua ambacho sikiamini? Na hili bado nimekuwa nikilirudia kwamba lazima inatoka wapi ya mimi kulazimishwa kuchukua ambacho sikiamini. Yaani kwa mfano nikatolea mfano, kuna watoto wangapi huko mtaani ambao wanawaita watu machokola? Ni wachache, ni wengi?
Ni wengi
Nenda mijini, ni watoto wengi sana. Yaani ingekuwa hata ina maana kwamba wangeenda kuwachukua wale watoto wote wa mijini, wale machokola, wale watoto wako mtaani wanapita hapo, ukipita tu mtaani unakutana na watoto wako hawana nguo, wako yani hivyo hivyo. Wangelibebwa wale wote wakapelekwa kusaidiwa kwenye hivi vitu. Maana yake tusingepata mtoto wa mtaani hata huyu.
hata mmoja.
Leo nenda Dar, nenda miji yote, Mwanza, Arusha, wapi nenda. What? Juzi tu hapa umeona mabodaboda wamegoma Kigoma, na wanalalamika, wanasema kabisa sisi ni watoto wa maskini ndio tunaendesha bodaboda, hakuna mtoto wa tajiri ambaye anaendesha bodaboda. Umeona? Sasa kama wao wenyewe tayari wameshaona, tena wameongea mambo mengi, wakasema tumeacha kuiba ili tuendeshe bodaboda. Sasa utajiuliza kwamba hawa watu kama basi wanaona elimu ndio inaweza kumsaidia huyu mtu, kwa nini wasimchukua akampatia elimu kule wakamwajiri huko huko kwenye sehemu kubwa? Lakini utagundua hicho kitu hakifanyiki, ila mtoto ambaye unakuta yupo analelewa katika maadili mazuri, tena yupo hata sio jambazi, lakini huyo anashikwa, analazimishwa akachukua ile elimu. Unaona hapo kitu ambayo kuna kitu nyuma ya pazia. Na ndipo hapa ambapo watu inatakiwa waelewe, kwa sababu huu ni uelewa wa Mungu ambao unamfungua mwanadamu akili. Sasa sikiliza, na ndio hapa anasema wazazi wengi wamepofushwa na hivi vitu, na tutaenda kuangalia zile nukuu za kwa nini kuna shule ambazo sehemu wazazi wanalazimishwa, zote hizo tutazipitia. Sasa sikiliza, anasema wazazi hawapaswi kuruhusu masumbufu ya biashara, desturi za ulimwengu na mitindo au mtindo wa maisha kuwa na mamlaka ya kutawala juu yao kiasi kwamba wanapuuza watoto wao katika utoto na kushindwa kuwapa watoto wao mafundisho sahihi kadiri wanavyoongezeka miaka. Umeona mpendwa? Umeona hiki kitu?
Ndio.
Ehe, sasa nitaomba ni kuna kitu unataka kuongezea hapo kwako? Kama una kitu unaweza ukaongezea hapo ili niweze kumalizia hapa kitu hiki.
Na mimi napenda niongezee hapa katika ukurasa huu wa 280, sura ni ile ile ya 50, kipengele kinachosema inafundisha upendo na kicho kwa Mungu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Yaani ina maana ya kwamba elimu ambayo inafundisha upendo na kicho kwa nani? Kwa Mungu.
Kwa Mungu.
Wazazi wa Kristo anauliza, je, kwa ajili ya Kristo hamtachunguza shauku zenu, malengo yenu kwa watoto wenu na kuona kama wataweza kushinda jaribu la sheria ya Mungu? Elimu muhimu zaidi ni ile itakayowafundisha upendo na kicho kwa nani?
Kwa Mungu.
Kwa Mungu. Sasa hapa anawauliza wazazi hivyo, na kimsingi wazazi wengi katika swala hili la elimu kwa watoto wanafeli.
Ndio.
Yaani mzazi anamfundisha mtoto awe mtu mkubwa baadaye wa kidunia. Kwa mfano, hata kanisani wakati mwingine tunashuhudia kwamba wakati wanapowafundisha watoto wanasema ni ukakamavu katika chama cha Pathfinder na Adventurer. Wanasema tunawaandaa marais wa baadaye, wakuu wa wilaya na nini, yani wana mtazamo ule wa kidunia zaidi, sio mtazamo wa kimungu. Yaani hawawaandai watoto kuwa kusimama imara baadaye kwa ajili ya kutetea kile wanachokiamini, ila wanaandaa mfanyakazi wa baadaye wa serikali.
Amen. Kwamba angekuwa mkuu wa wilaya
Angekuwa mkuu wa wilaya au akawa rais au akawa waziri mkuu.
kama kwenye ile video unakumbuka?
Ndiyo,
Ile video alioshikwa pale na mtumbo.
ndiyo.
Kwamba yule kiongozi pale alisema kwamba huoni kwamba huyu mtoto kama ungemfundisha akasoma angekuja kukutoa wewe katika maisha haya, ungelalia kitanda kizuri. Sasa swali ukijiza, kwani yeye kwenda mpaka kuchagua hayo maisha na kuacha shule kule, maana yake kwamba alikuwa hajui kuna maisha hayo? Alikuwa anatambua, lakini ndio maisha aliyoyachagua.
Alikuwa na
Swali, kwani Yesu Alishindwa kujenga gorofa kubwa akawa anaishi?
Hapana, hakushinda.
Lakini kwa nini alienda kuishi mlimani? Maana muda mwingi alikuwa anaenda mlimani, wanaenda bustanini kule. Akina Yohana wanaenda kule nyikani.
Ndio.
Kwani unafikiri kwamba hakuweza kufanya vyote vile? Wangeweza, ila walichoangalia ni wapi ambapo unaweza ukamtii nani? Mungu vizuri. Kwa hiyo hata wale watu ukiwaona, sio kwamba walikuwa wajui kile kitu, utagundua kwamba walisoma wakaelewa kitu fulani.
Ndio.
Lakini tunaona matishio mengi yalikuja kwa ajili ya wale watu. Na wengi sasa ndio wataenda kuteteleka kwa sababu ya matishio haya ya kuacha huu msingi wa kweli. Hivi vitabu wapendwa, tunavyovisoma hatujaviokota mahali, ni vitabu vya imani ya Waadventista wa Sabato wa kweli. Malizia, tutaongezea.
Asante. Nilikuwa naongezea kwamba unajua wazazi wengi wanapomuuliza mtoto, yani anamuuliza mtoto akimwambia kitu ambacho yani haikipo akilini mwake, anaona huyu mtoto na yeye sasa ananichezea. Yani mzazi anapomuuliza mtoto anatamani mtoto awe mtu mkubwa, awe daktari, yani vitu vya kidunia dunia ndo anatamani mtoto awe hivyo. Ndo wazazi wengi wanatarajia kumfundisha mtoto ili aje kuwasaidia baadaye. Hawamfundishi mtoto elimu ambayo itamsaidia yeye maishani na maisha ya baadaye, kwamba huyu mtoto walau nimsomeshe, asome elimu ambayo itamfanya yeye asaidie, yani ajisaidie katika maisha yake, lakini pia itamsaidia katika maisha ya baadaye kumjua Mungu.
Yeah.
Sasa niongezee pia kipengele kingine hapa chini ambayo ni ukurasa huo huo
Ndio. Karibu. Ndio.
wa 280.
Ndio.
Kipengele kinachosema inachukuliwa na wengi kama ya kizamani. Elimu ambayo inadumu kama umilele karibu inapuuzwa kabisa kuwa ya kizamani na isiyofaa. Kuelimisha watoto kushika kazi ya kujenga tabia na kurejelea wema wao wa sasa, amani na furaha yao ya sasa, na kuiongoza miguu yao katika njia iliyotolewa kwa ajili ya waliokombolewa na Bwana. Kutembea katika hiyo inachukuliwa kama mtindo wa kizamani na kwa hiyo sio muhimu. Anasema ili watoto wako waingie katika malango ya mji wa Mungu wakiwa washindi, ni lazima waelimishwe kumcha Mungu na kushika amri zake katika maisha ya sasa.
Amen. Amen.
Unajua wengi wanapuuza hii elimu kwa sababu wanazungumzia kwamba kuna wengi wanaosema Kristo angekuwa anarudi angesharudi wakati hata sisi hatujazaliwa. Toka wazazi, mababu na mababu wanazungumzia Yesu anakuja mara ya pili lakini hajaja. Kwa hiyo wengi wamelipuuzia hili kuwafundisha watoto zaidi kujikita kwa Kristo, kwa sababu wanasema kwa vile amechelewa kuja inabidi sasa tufurahie maisha ya duniani.
Ndio.
Lakini tukiona kabisa, yani wanachukulia elimu hii ya kuwafundisha watoto kuhusu maisha ya baadaye, ya maisha ya kuwasogeza karibu na Mungu, wanalichukulia kuwa ya baadaye. Badala ya sasa watoto wafundishwe na kuimarishwa. Unajua mfano ni mzuri ni ule wa mtoto unapomfundisha kitu anakuwa na msimamo. Yaani mtoto ni tofauti hata na mtu mwingine. Unajua mtoto ukimfundisha haogopi mtu, ila anasimamia kile alichofundishwa.
Yeah.
Ndio maana mtoto anakuwa jasiri zaidi kutetea kile anachokiamini, tofauti na mtu mzima.
Sawa.
Kwa sababu wakati mwingine mtu mzima anaogopa vitisho. Lakini mtoto hata ukimtishieje, mtoto aliyefundishwa nyumbani kwao usifanye hiki, hata ukimkuta sehemu hawezi kufanya, hata ukimlazimisha, hata kwanza ukimwambia hata mzazi wake yuko hapo, anajua baadaye mama lazima, kwa sababu alinifundisha hiki ni kibaya. Lakini sasa tunawafundisha nini? Mtoto ukimfundisha kwamba elimu ya dunia Elimu ya duniani hii ambayo tunachukua inatufundisha namna ambavyo Mungu hayupo. Ukichukua hiyo elimu ni mbaya, mtoto anajua kabisa sipaswi kusoma vitu ambavyo ni kinyume. Lakini ukimfundisha kuhusu Mungu anakuwa na ujasiri wa kujitetea. Hata yeye mwenyewe ukiwa unamuuliza nini anakitaka, anakuwa nani, anaweza kujielezea vizuri. Tofauti na mtoto ambaye hafundishwi misingi na maadili ya Kristo. Utalikuta hili kabisa na utaamini hili ukiwaona watoto wa wachungaji. Kimsingi watoto wa wachungaji walitakiwa wawe kielelezo.
Ya, ni kweli.
Lakini ona sasa wanafundisha kielelezo gani? Yaani wanakuwa kielelezo gani ukiwatizama? Kwanza tu kwa nje, achana na kwa ndani. Ukiwatazama watoto wa wachungaji kwa nje, utagundua kwamba yani hawafai hata kuitwa watoto wa wachungaji. Lakini pia sio wao tu, wachungaji wenyewe hawafai kuitwa wachungaji. Kwa maana gani? Kwa maana hawafundishi kile walichonacho kwa watoto wao, kwao binafsi hawakiishi na wameacha kabisa kukifundisha. Kwa hiyo kinyume cha hivyo vyote ni kupotea, na shetani anachukua nafasi sasa ya kuwafundisha hawa watoto, na tulishakisoma. Kwa hiyo mimi niishie hapo, nikukaribishe uendelee.
Amina. Sasa naomba huku unajiandaa kwenye zile nukuu ambazo tutaenda kuona kuhusiana na mambo yale ya mambo hayo ambayo tunaenda kuyaangalia mazito mazito. Naomba kute unaandaa huko. Basi mimi nitaendelea na hii aya hapa. Anasema hivi, ukurasa wa 153, hiyo hiyo sura 28. Leo sitaenda sura nyingine, mimi nitaishia hapa, nitaongezea baadaye huko. Anasema kutokana na nuru, ukurasa wa 153, kutokana na nuru ambayo Mungu amenipa, ninajua kwamba mume na mke pale nyumbani wanapaswa kuwa mchungaji, daktari, muuguzi na mwalimu, wakiwafunga watoto wao kwa anasema wakiwafunga watoto wao kwao na kwa Mungu, wakiwafundisha kuepuka kila tabia ambayo kwa njia yoyote itapambana dhidi ya kazi ya Mungu katika mwili, na kuwafundisha kutunza kila sehemu ya nafsi hai. Umeona hicho kitu? Kwa hiyo kumbe wazazi wanatakiwa wajue kwamba wao ni mchungaji, yani mtu ambaye atasimamia. Na tumeshasoma kitabu hiki hiki kwamba baba ni kuhani, mama ni msaidizi wa kuhani, si ndio? Akiwa yupo baba ambaye ni kuhani, mama anasimamia familia. Maana yake utagundua sasa kwamba tayari familia inakuwa ndio maana ni shule na inakuwa ni nini? Ni kanisa. Maana yake tayari, maana amesema mchungaji, daktari, muuguzi na mwalimu. Maana yake kwani mtoto anapoumwa na anaugua, nani anamshughulikia hasa? Mzazi ambaye yuko naye karibu. Unajua ni sawa na leo kwamba tunapopata shida, kabla ya kwenda kwa mtu mwingine lazima kwanza wewe uanze kufanyia uchunguzi. Yaani hii ni sawa na maisha ya kawaida. Maisha ya kawaida lazima wewe mwenyewe uanzie uchunguzi. Ni sawa na wengi leo akisikia kichwa kinauma tu anasema niletee Panadol au kimbilia Panadol. Ila bila kutafakari kwamba kichwa changu kitakuwa kimepata sababu gani au shida ni nini? Sasa familia maana yake tayari hawa wazazi ni walimu, hawa ni madaktari, hawa ni wauguzi, hawa ni walimu. Maana yake ndio wanamlea mtoto. Sasa alipokuwa anachangia kuhusiana na elimu, kuwafundisha watoto kwamba elimu wanazopata hazifai, na mwanzo aligusia kwamba kuna mambo sio yote ni mabaya, si ndio? Shetani huwa anachanganya vizuri na vibaya. Tutaenda kuangalia na ndio nukuu hizo atakazoziandaa kwamba kuhusiana na kutafuta walimu. Kwa hiyo utaliangalia hilo kwamba kuna maelekezo Mungu hapa ataenda kuyatoa kupitia hivi vitabu kwamba mzazi anatakiwa atafute mwalimu wa kuja kuwafundisha watoto. Sasa wengi ukiwaambia hapa wanasema kwani huyu mwalimu atakuwa amesomea wapi? Na kurudisha kwa Luther, usisahau. Luther alisomea shule za Kikatoliki, lakini baada ya kujua ukweli alitumia ujuzi ule kwenda kujenga msingi mpya ambao ulikuwa umebomolewa tokea zamani. Namalizia hapa, anasema Ni lazima asimame mbele kushinda wengine wote katika kazi hii ya kuwafunza watoto, wakati ambapo majukumu mazito na muhimu yako juu ya baba. Mama kwa kushirikiana karibu siku zote na watoto wake, hasa wakati wa miaka yao ya utotoni, ni lazima siku zote awe mwalimu wao maalum na rafiki yao. Anapaswa kuwa mwangalifu sana kukuza unadhifu na utaratibu kwa watoto wake, kuwaelekeza katika kutengeneza tabia sahihi na akili sahihi ya kupambanua mazuri. Anapaswa kuwafundisha kuwa wachapakazi, wenye kujitegemea na kuwasaidia wengine kuishi na kutenda na kufanya kazi kana kwamba daima Mungu anawatazama. Umeona? Kwa hiyo hii ni kazi ya mama. Mama nyumbani ana kazi hiyo ya kuwafundisha watoto, kuwaelekeza katika kumjua Mungu, kuwaelekeza katika maisha ya kawaida. Kama ni wengi ukizungumzia hivyo nakwambia sasa utajuaje si kufanya kazi nyingine si na nini? Wapendwa, tunaenda kusoma hapa. Wewe mzazi ndio unatakiwa ukae kwamba mimi mwanangu anapendelea kitu gani. Na ndio maana wakati mwingine kuna maisha ya wazungu ambayo watu wanawasema, lakini kimsingi wakati fulani kuna baadhi ya wazungu wanaonekana wako sahihi. Kwa nini? Mtoto anapokuwa toka mchanga, anapomwangalia kwamba huyu mtoto wangu anapenda nini, anapenda labda kushona shona vinguo, maanake huyu mtoto anamtafutia mwalimu wa kumfanya ashone nguo, mwisho wa siku anakuwa mtaalamu wa kushona nini nguo. Sasa leo kwa mfano mwanangu, kumbuka hapa tumesoma sentence kwamba wazazi wanatakiwa kuwafunga watoto wao kwao na kwa Mungu. Mtoto wangu labda anataka kushona. Sasa kama ushonaji sio mpaka akajifunze density, sijui density mara nini. Hasa anajua density itamsaidia nini kwenye ushonaji? Mpaka akajifunze upthrust. Yaani kuna vitu ambavyo vitakuwa ni ngumu, vitamjaza tu akili, gravitational force. Kimsingi tumebaki ndio hivyo tunakalili. Yaani kwa mfano tumejifunza ndege inaruka kwa namna gani, lakini swali sasa, umetengeneza ndege? Hamna. Yaani maana yake kama mtoto anaelekea kwenye kile kitu, ndio ungemtafutia kitu au mwalimu wa kumfundisha kwamba huyu mtoto wangu anataka awe fundi fulani, ndio unamfundisha hicho. Maana yake elimu ya kusoma na kuandika, watu wana hofu eti elimu ya kusoma na kuandika. Kusoma na kuandika sio kazi kimsingi. Yaani kumfundisha mtoto kusoma na kuandika, wazazi tutakuwa wazembe na Mungu atatuona ni wapagani kama eti kusoma na kuandika unashindwa kumfundisha mtoto kusoma na kuandika. Swali, kuongea nani anamfundisha? Si ni wewe mzazi? Kwa kusoma na kuandika anashindwa. Ukimfundisha kusoma na kuandika, hesabu ndogo ndogo za kutoa na kujumlisha, kwani kuna shida gani? Alafu akaendelea na kufanya ile shughuli. Haya, swali, mtoto nataka ajue Kiingereza. Kwa Kiingereza si ndio hivyo tu, nataka labda awe mtafsiri. Tafuta mtu ambaye anaweza akamfundisha. Wewe ukiwa ni msimamizi pale, anafundishwa mpaka atajua tu Kiingereza. Ila watu wanafikiri eti elimu ni kwenda mpaka twende mahali fulani tukachangamane kule na watoto ndio tuwe tumepata elimu. Hapana, hapana. Hicho kitu ndio Roho ya Nabii inachokifundisha hapa na kukikataza. Sawa wapendwa? Sasa naomba tusikilizane. Hapa kuna pointi mbili naenda kuzimalizia. Ya kwanza ni hii nukuu ambayo hapa chini kwenye ukurasa wa 153 anasema hivi: wazazi wanapaswa kuwa nyumbani muda mwingi. Kwa kanuni na mfano wanapaswa kuwafundisha watoto wao upendo na hofu ya Mungu, kuwafundisha kuwa na akili, wachangamfu, wenye upendo, kukuza tabia za uchapaji kazi, uwekevu na kujinyima, kuwaonesha watoto wao upendo, huruma na kutia moyo nyumbani. Wazazi wanaweza kuwapa kimbilio salama na la kufurahisha kutoka katika majaribu mengi ya ulimwengu. Sasa leo wazazi hawakai nyumbani na watoto, wamewapeleka. Mtoto yuko wapi? Boarding. Wazazi wana shughuli zao wote wawili. Nani analea mtoto? Mfanyakazi. Nani analea mtoto? Matroni. Nani analea mtoto? Mtu fulani. Yaani mtoto umemuuza kimsingi, au bibi. Kimsingi kuna maelekezo humu hatutayasoma. Mtoto wako huwezi ukampelekea eti bibi amlee. Yaani mtoto wa mcha Mungu unamlea mwenyewe. Hatutafikia huko, lakini zipo nukuu, ukisoma hivi vitabu utakutana nazo. Kwa hiyo utagundua kwamba maisha ya kuwalea watoto yapo yanapatikana kwenye hivi vitabu. Mtu akisoma tu yeye mwenyewe hahitaji kusomewa hivi. Lakini tunafanya hivi ili kusaidia. Sikiza, kujisaidia wote.
Ana kichwa kinachosema maandalizi kwa ajili ya shule ya kanisa. Anasema ni katika shule ya nyumbani ambapo wavulana na wasichana wetu wanapaswa kuandaliwa kwa ajili ya kuingia katika shule ya kanisa. Wazazi wanapaswa kulizingatia hili daima, na kama walimu nyumbani wanapaswa kutenga kila nguvu ya nafasi kwa Mungu ili waweze kutimiza utume wao wa juu na ulio mtakatifu. Mafundisho ya bidii ya uaminifu nyumbani ndiyo maandalizi yaliyo bora ambayo watoto wanaweza kupata kwa maisha ya shule. Na aya ya mwisho nayoenda kusoma ni hii, ukurasa wa 154. Jiandae kwa ajili ya pambano linalokuja. Ni nukuu ipo mwisho wa hii sura. Anasema jiandae kwa ajili ya pambano linalokuja. Sikiliza mpenzi mtazamaji, utagundua tu hapa tofauti ya shule ya Mungu ambayo ndio kuanzia familia, nyumbani. Nilikuelekeza kwenye masomo yaliyopita, mtoto nyumbani anatakiwa afundishwe kuanzia miaka hadi mingapi? Kuanzia 8, 10 hadi 12. Mtoto anatakiwa awe nyumbani kabla hata hujampeleka mahali kufundishwa na mtu fulani au kama tutakavyoenda kusoma. Malezi haya ya kwanza hapa ni kwa mzazi huyu ambaye anataka mtoto wake awe mcha Mungu, ajue ukweli, lazima hiyo miaka awe nyumbani. Leo dunia inatuambia mlete ana miaka 5. Maana yake swali sasa, hebu nikuulize swali, kati ya Mungu na dunia au na serikali za kidunia, nani sasa utakuwa umemtii? Mungu anasema mpaka awe na miaka 8 awe nyumbani kwako, mpaka 8, 10 na 12, yani kuendelea hapo. Maana watoto wa Ibrania kimsingi mpaka miaka 12 walikuwa nyumbani bado wanafundishwa. Leo mtu anakuambia usipomleta hapa nitakuadhibu. Wapendwa, ni heri tukubali hizo adhabu, lakini tumesimama na Mungu peke yake, maana wengi wanaogopa adhabu. Sasa swali, Yesu hivi alikufa kwa sababu gani? Yesu si alipigwa, alitemewa mate kwa sababu gani? Si alikuwa anaishi ukweli? Sasa we unayemfuata Yesu, tunaogopa kupigwa, tunaogopa kuadhibiwa. Na wapendwa, mtu ambaye hatakubali kujikana nafsi yake, hata kupoteza alivyonavyo kwa ajili ya Kristo, hataokolewa. Kwanza humwamini Yesu, maana kama unamwamini Yesu, maana yake tutakubali kutii maelekezo yake kuliko kutenda dhambi. Namalizia hii aya hapa, nimkaribishe mwenzangu. Anasema jiandae kwa ajili ya pambano linalokuja. Shetani analipanga jeshi lake. Na je, sisi kila mtu binafsi tuko tayari kwa ajili ya pambano la kutisha ambalo liko mbele yetu? Umeona hili swali kwamba je, sisi tumejiandaa kwa ajili ya pambano hili la kutisha lililo mbele yetu? Anasema je, tunawaandaa watoto wetu kwa ajili ya pambano kuu? Swali hilo. Umeona? Je, tunajiandaa sisi wenyewe pamoja na kaya zetu kuelewa msimamo wa maadui zetu na njia zao za kivita? Umeona? Leo tumefundisha njia za kivita ambazo shetani ametumia ni masuala ya elimu, masuala ya afya ambayo tunaona sasa hivi ndio ni kipaumbele ambacho ndio cha lazima, ambacho ilikuwa ni kuchagua. Kwa sababu unaposema hii serikali tunasemaje ni ya kidemokrasia, si ndio? Kimsingi jamhuri. Maana yake sio kwamba ni nini? Ni ya kidikteta, si ndio? Maana yake mtu mwenyewe achague. Sasa leo eti serikali inakulazimisha kuchagua kitu fulani, utagundua hapo kuna kitu nyuma ya pazia. Yenyewe inatakiwa ifanye wajibu wake na watu wana wajibu wao. Ambaye hakitaki unamwacha. Kwa sababu sio kwamba mtu hataki ile elimu unamlazimisha. Unamlazimisha wa nini? Yaani unajua wapendwa, haya maswali lazima yagonge katika akili zetu. Mimi sitaki labda ile elimu, unanilazimisha ya nini? Imani za kidini kwa mfano kama hizi ni imani. Ilitakiwa serikali ijifunze, tuna dini mbalimbali, kuna watu gani? Waadventista wa Sabato wanaaminije kuhusiana na wenyewe hawaamini, basi waacheni na imani yao. Kwani leo serikali tena itaenda kumlazimisha mtu nyie hakuna Mungu msitulazimishe, au mnalazimisha? Na hii ndiyo ibada inayokuja ya lazima. Ukiona hizi zina lazima, ujue ni picha ya alama ya mnyama inayokuja, ulazimishaji wa utunzaji wa Jumapili. Chokochoko zake ndio hizi, kwa sababu utajiuliza hiki kitu kinakweje cha lazima? Yaani kwa mfano, haya hata Chadema kwa mfano labda waingie madarakani, inaitwa Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Sasa utashangaa demokrasia gani hii ambayo italazimisha tena mtu achukue elimu ambayo haitaki? Utagundua hapa kuna kitu nyuma ya pazia. Nini kinatafutwa?
Ndio maana sikiliza, anasema je, watoto wetu wanatengeneza tabia ya uamuzi ili wapate kuwa thabiti na wasiokubali kushindwa katika kila swala la kanuni na wajibu? Ndio maana tunaambiwa tuwafundishe watoto wetu kusimamia hizi kweli, wao wenyewe wakasimamie kweli hizi. Maana mtoto mzazi hata msimamia mtoto, kila mmoja atabeba mzigo wake. Mzazi fanya sehemu yako, mtoto akasimame na nini na ukweli. Akiamua kusaliti akaacha ukweli, basi naye atasimama siku ya mwisho na mzigo wake. Mzazi ulifanya sehemu yako, ila mtoto mwenyewe alifanya nini? Alikataa. Sikiliza, anasema ninaomba kwamba sisi sote tuweze kuzielewa ishara za nyakati na ili tuweze kujiandaa sisi wenyewe na watoto wetu, kiasi kwamba wakati wa pambano Mungu apate kuwa kimbilio na ulinzi wetu. Umeona? Mungu hatakuwa mlinzi wetu wapendwa, kama tutafata maelekezo ya kidunia, kama tutashindwa kuwalea watoto wetu, kuwa na nafasi ya kumtumainia Mungu, kuwa na nafasi ya kumtumikia Mungu. Maana kimsingi watoto wanaenda kubanwa, hawatakuwa na nafasi ya kumtumikia Mungu. Kwani wewe uliyepo labda kwenye sehemu fulani utagundua kwamba wanaweka muda mpaka unapitiliza, unakosa hata muda wako binafsi wa kuspend time na Mungu, kujifunza habari za Mungu. Lakini unapokuwa unajitegemea mwenyewe, maana yake unaweza ukapanga hata ratiba ya maombi. Huwezi ukapanga ratiba ya maombi unafanya kazi fulani ambayo kimsingi yani wao ndo wanakuambia we achana na hicho kitu, fanya hiki kitu. Hapana. Karibu tuone kwamba Mungu anasema nini. Tuanzie pale kwenye shule.
Hapa tuangalie umri wa mtoto ambao anapaswa kuwa,
Ndio.
umri ambao mtoto anapaswa kupata elimu nje ya elimu ya nyumbani, lakini pia ni elimu iliyo sahihi kwa nani? Kwa mtoto.
Ndio.
Anasema katika sura ya 51, lakini pia ninapendekeza kwa mpenzi msikilizaji na mtazamaji ambaye unatufuatilia kwamba ukiwa na vitabu hivi uvisome sura hizi ambazo tumezigusa, zisome, maana hatujasoma mwanzo mwisho, lakini kuna vipengele muhimu ambavyo vitakusaidia pia ukivisoma. Kwa hiyo visome sura hizi kuanzia sura ya 51, 52, vipengele hivyo vyote tutakwenda kuvigusa vipengele baadhi, lakini wewe ambaye una kitabu hiki tunakupendekezea kwamba soma sura zima moja baada ya nyingine, utapata vitu vingi zaidi.
Amen. Amen.
Basi katika sura hii ya 51 anasema kujiandaa kwa ajili ya shule. Miaka 8 mpaka 10 ya mwanzo. Watoto hawapaswi kufungiwa majumbani kwa muda mrefu, wala hawatakiwi kuwahishwa mashuleni mpaka wawe wamejengwa kwanza msingi mzuri, wamejengewa kwanza msingi mzuri kwa ukuaji wa kimwili.
Umejengewa.
Kwa miaka 8 mpaka 10 ya maisha ya mtoto, shamba au bustani ndiyo darasa bora kwake.
Amen.
Mama ndiye mwalimu bora. Maumbile ya asili ndicho kitabu bora cha kujifunzia.
Amen.
Hata wakati mtoto anapofikisha umri wa kutosha kuhudhuria shule, afya yake inapaswa kuzingatiwa kuwa ya umuhimu mkubwa kuliko maarifa ya vitabu. Anapaswa kuzungukwa na hali nzuri zaidi kwa ukuaji wa mwili na kiakili. Kwa hiyo tunaona kwamba katika umri huo wa kuanzia miaka hiyo ya kuanzia miaka 8 hadi 10, ni mtoto bado anatakiwa awe chini ya usimamizi wa mwalimu ambaye ni mama au baba.
Wa mzazi. Amen.
Wote ni walimu ambao wanatakiwa kuwafundisha watoto. Lakini pia amependekeza vitu ambavyo wanatakiwa kuvijifunza. Basi tuende sasa katika sura hii ya 52 ambayo inasema kuchagua shule. Tutaenda katika vipengele baadhi tu, ila na kupendekezea kwamba ipitie sura nzima. Ila tutaangalia hapa baadhi ya vipengele vichache ambavyo tutaenda navyo kwa siku ya leo. Anasema kipengele hiki cha kukabiliana na jambo la maana sana. Anasema hivi: wazazi walezi, wapelekeni watoto wenu katika shule za mafunzo ambapo mvuto wa mafunzo yao ni sawa na ule unaopatikana katika shule ya nyumbani inayoendesha ipasavyo. Shule ambazo walimu Watawasogeza mbele kutoka hatua moja hadi nyingine, na ambamo mambo ya kiroho ni harufu ya uzima iletayo uzima. Iwe ndivyo au sivyo, vijana wetu waliopelekwa katika Iwe ndivyo au sivyo, vijana wetu waliopokea mafundisho ya hekima kutoka kwa wazazi wanaomcha Mungu yataendelea kutakasa njia ya ukweli kwa kiasi kikubwa. Hata baada ya kuacha nyumba zao, watadumu kuwa waaminifu katika mafundisho ya Kikristo. Ni darasa lipi la waelimishaji? Anasema hivi, kuna madarasa mawili la waelimishaji katika ulimwengu. Darasa moja ni wale ambao Mungu huwafanya kuwa mikondo ya nuru, na kundi lingine ni wale ambao shetani anawatumia kama mawakala wake, ambao ni wenye busara katika kutenda mabaya. Darasa moja hutafakari tabia ya Mungu na kuongezeka katika kumjua Yesu ambaye Mungu amemtuma duniani.
Amen.
Darasa hili huwa linafundisha mambo yale yanayoleta nuru ya mbinguni, hekima ya mbinguni kwa kuadilisha roho. Kila uwezo wa asili yao
Unawekwa.
unawekwa katika kumtii Mungu na mawazo yao yanachukuliwa mateka na Kristo. Darasa lingine linashirikiana na mkuu wa giza ambaye daima yuko macho akitafuta fursa ya kuwafundisha wengine ujuzi wa uovu. Chagua shule ambapo Mungu ndiye msingi.
Amen. Amen.
Katika kupanga juu ya elimu ya watoto wao nje na nyumbani, wazazi wanapaswa kutambua kwamba si salama tena kuwapeleka watoto katika shule za umma, na wanapaswa kujitahidi kuwapeleka katika shule ambako watapata elimu itakayotegemezwa katika msingi wa kimaandiko. Ni juu ya kila Mkristo na kila mzazi kutimiza wajibu mzito wa kuwapa watoto wake elimu ambayo itawaongoza kupata ujuzi wa Bwana, kuwa washirika wa asili wa kimungu kwa kutii mapenzi ya Mungu.
Amen. Amen. Umepata hicho kitu.
Haya, tunaenda katika kipengele kingine, alafu baadaye tutakuja kuongezea. Twende katika kipengele hiki ambacho kinasema kweli ya Biblia imethibitishwa, mtoto amechanganyikiwa. Kweli ya Biblia imebatilishwa, samahani, mtoto amechanganyikiwa. Je, watoto wetu watapokea kutoka kwa walimu wa shule za umma mawazo yanayopatana na yaliyomo katika neno la Mungu? Je, dhambi inayooneshwa katika kosa dhidi ya Mungu? Je, utii kwa amri zote za Mungu unafundishwa kama mwanzo wa hekima yote? Tunawapeleka watoto wetu kwenye shule za Sabato ili wapate kufundishwa juu ya kweli. Kisha katika shule za kutwa masomo yenye uongo yanafundishwa. Mambo haya yanachanganya akili na hayapaswi kuwa hivyo. Kwa maana ikiwa vijana hupokea mawazo ambayo hupotosha ukweli, ni kwa jinsi gani elimu hii inapaswa kupingwa? Je, si ajabu kwamba katika hali kama hii baadhi ya vijana kati yetu hawathamini faida za kidini? Je, si ajabu kwamba wanapeperuka kwenye majaribu? Je, si ajabu kwamba kwa kuachwa hivyo nguvu zao huelekezwa katika Tafrija zisizowafaa kwamba matarajio yao ya kidini yamedhoofika na maisha yao ya kiroho yapo gizani? Akili na tabia vimekuwa kutokana na kile akili na tabia vinakuwa kutokana na kile vinacholishwa, sawa na mavuno ya asili kama mbegu iliyopandwa. Haya yanaonesha umuhimu wa kulinda akili za vijana wangali wadogo. Je, si bora kwa vijana kukua katika kiwango cha ujinga na uzembe juu ya kile kinachokubalika kwa kawaida kuwa elimu kuliko wao kuhusiana na ukweli wa Mungu? Shule katika makanisa yetu. Anasema hivi, katika makanisa yetu yote, katika makanisa yetu yote lazima kuwe na shule na walimu katika shule hizi wawe wamisionari. Ni muhimu kwamba wazazi wapewe mafunzo ya kutenda vema katika kazi muhimu ya kuelimisha watoto wa washika Sabato, si tu katika sayansi lakini katika maandiko. Shule hizi zinazoanzishwa katika maeneo tofauti na kuendeshwa na wanaume na wanawake wanaomcha Mungu kama ilivyo mahitaji, zinapaswa kujengwa katika msingi sawa na shule ya manabii.
Kwa msingi.
Zinapaswa kujengwa kwa misingi sawa na shule ya manabii.
Amen. Amen. Ile angalia na ile wazazi wanalazimishwa.
Tunakuja hapa katika kipengele hiki hapa, alafu tutakuja kwenye hiki kipengele. Anasema hivi, shule za kanisa la nyumbani. Kadiri inavyowezekana, watoto wetu wote wanapaswa kupata elimu ya Kikristo. Ili kukamilisha hili, ni lazima wakati mwingine tuanzishe shule za kanisa nyumbani. Ingekuwa vema ikiwa familia kadhaa katika mtaa zitaungana kumwajiri mwalimu mnyenyekevu mcha Mungu kuwapa wazazi msaada unaohitajika katika kusomesha watoto wao. Hii itakuwa baraka kubwa kwa vikundi vingi vilivyojitenga vya washika Sabato. Ni mpango unaompendeza Mungu kuliko yale ambayo yamefuatwa wakati fulani na kupeleka watoto wadogo mbali na nyumba zao ili kuhudhuria moja ya shule yetu kubwa zaidi. Anasema hivi, fanya kazi ili kuokoa watoto. Katika baadhi ya nchi fulani, wazazi wanalazimishwa na sheria kupeleka watoto wao shule. Katika nchi hizi, katika maeneo ambayo kuna kanisa, shule zinapaswa kuanzishwa.
Kama Tanzania, kama Tanzania.
Ikiwa hakuna zaidi ya watoto 6 kuhudhuria, fanya kazi kana kwamba unafanya kazi maisha yako ili kuokoa watoto kutokana na kuzama katika uchafuzi wa mazingira, ushawishi mbaya wa ulimwengu. Tuko nyuma sana katika wajibu wetu kwenye jambo hili muhimu.
Amen. Sure.
Kama maeneo mengi shule zilipaswa kuwa zinafanya kazi miaka mingi iliyopita. Hivyo maeneo mengi yangekuwa na wawakilishi wa ukweli ambao wangetoa sifa bainifu kwa kazi ya Bwana badala ya kuweka majengo makubwa katika maeneo machache. Shule zilipaswa kuanzishwa maeneo mengi.
Sure.
Shule hizi sasa zianzishwe chini ya uelekezi wenye busara, ili kwamba watoto na vijana waweze kuelimishwa katika makanisa yao wenyewe.
Zianzishwe.
Ni kosa kubwa kwa Mungu kwamba kumekuwa na uzembe mkubwa katika hili wakati tumejaliwa kupata vifaa vingi vya kufanyia kazi.
Unaona?
Tunaenda katika kipengele hiki cha kipengele cha Tanzia hapa alafu tuje hapa na hapa tunamaliza.
Na, na. Sawa sawa.
Anasema hivi, kuwaongoa vijana wa kidunia, ukurasa wa 292.
Ukurasa wa 292.
Miaka iliyopita majengo ya shule yalipaswa yajengwe katika maeneo mengi kando. Si majengo makubwa, lakini majengo yanayofaa kwa shule za kanisa ambamo watoto na vijana wangeweza kupata elimu ya kweli. Vitabu vya masomo vinavyotumika vinapaswa kuwa vitakavyofanya tabia kuzingatia sheria ya Mungu. Biblia inapaswa kuwa msingi wa elimu. Katika kazi hii mwanga wa nguvu ya ukweli itakuzwa. Vijana kutoka duniani ambao akili zao hazijapotoshwa na mazoea ya uasherati wataungana na shule hizi na kugeuzwa fikra kumwelekea Mungu. Nimeagizwa kuwa aina hii ya kazi ya umishonari itakuwa na ushawishi mkubwa zaidi katika kueneza nuru na ujuzi wa ukweli. Kudumisha viwango vya juu zaidi. Sifa ya kazi zinazofanywa katika shule zetu za kanisa zinapaswa kuwa za hali ya juu sana. Yesu Kristo mrejeshaji ndiye dawa pekee ya elimu isiyo sahihi, na masomo yanayofundishwa katika neno lake yanapaswa kuwekwa mbele ya vijana kwa namna ya kuvutia zaidi. Nidhamu ya shule inapaswa kuongezea mafunzo ya nyumbani. Pia shuleni usahili na utauwa vinapaswa kudumishwa. Kujitayarisha kwa daraja bora huko juu. Kwa wazazi, anatuma kilio cha onyo: kusanyeni watoto wenu nyumbani mwenu, wakusanyeni mbali na wale wanaopuuza amri za Mungu, anayefundisha na kutenda maovu. Ondoka katikati ya miji mikubwa haraka iwezekanavyo. Anzisha shule za kanisa. Wape watoto wako neno la Mungu kama msingi wa elimu yao yote, na kama wanafunzi watafanya somo lao katika darasa la msingi hapa chini, wakitayarishwa kwa daraja bora huko juu.
Amen.
Kwa nukuu hizo ambazo tumeziangalia, tutaishia hapo kwa siku ya leo.
Yeah.
Tutaendelea tu na nyongeza, lakini nipende tu kuongezea ili mi nimalize, nikukaribishe uongezee.
Ndio. Karibu, karibu.
Katika nukuu hizi ambazo tumezisoma, kimsingi tunaona jinsi ambavyo elimu tunayopaswa kupata ni elimu ya Mungu.
Yeah. Sure.
Lakini swali la kujiuliza, mchungaji tuliyekwisha kumsikia kwenye video iliyopita ile ya elimu iliyoitoa, ambaye alikuwa anasema shule, makanisa yetu yana shule, yana vyuo, tunajiuliza nini wanafundisha mle? Je, Biblia ni msingi? Je, Mungu ni kiini cha masomo yanayotoka mle?
Hapana. Hapana.
Uzuri hapa tuko na mwalimu ambaye alishawahi kufundisha katika shule hizo, anajua nini kinafundishwa mle.
Hapana.
Lakini elimu yote inayotolewa mle ni sawa na elimu inayotolewa katika shule za serikali za umma. Na tunasema zile nini, silabasi ya kule zote zinatoka serikalini. Kwa hiyo unajiuliza, ndiyo makanisa yana shule, yana vyuo, yana hospitali. Je, yanatumia nini kutoa huduma humo? Je, ni Biblia? Je, ni vitu ambavyo vimeelekezwa? Kwa mfano, kwa tukizungumzia leo tunazungumzia elimu, ila nitagusia kidogo kuhusu zahanati zetu na hospitali. Zinatumia nini? Madawa ni yale yale ambayo yanatumika katika hospitali za serikali. Na kimsingi kanisa lina Mungu ana maelekezo kuhusu nini huduma za afya zitolewe, kuhusu nini kitumike ili kutoa huduma za afya kwa watu. Kuna asili ambazo Mungu aliziweka.
Lakini pia masomo yetu yanapaswa kuwa ya asili, kumfundisha mtoto asili, ajue uumbaji wa Mungu, ajifunze yeye binafsi aliumbwa na Mungu, lakini vingine vyote anavyoviona, ndege, wanyama na miti na asili yote anayoiona ameviumba Mungu. Lakini tutakuja kuona kwamba elimu watoto wanaopokea katika shule ambazo zinadaiwa kuwa ni za Wasabato, anafundishwa binadamu alitokana na nyani, lakini pia asili ziliibuka, lakini pia mvua haziletwi na Mungu kimsingi, ndivyo wanavyofundishwa. Ni utaelezea zaidi kuhusu hilo, maana unajua vizuri kuhusu hivyo ambavyo vinafundishwa humo. Kwa hiyo tutakuja kuona kwamba jinsi akili ya mtoto inavyoharibiwa, jinsi shetani anavyotumia mawakala wake kupandikiza uongo katika akili za watoto, na itakuwa vigumu kumfundisha mtoto baadaye kwamba yeye aliumbwa, kwamba vitu hivi vinavyoonekana viliumbwa. Maana huku alishajazwa kwamba viliibuka, na akili ya mtoto itajikita. Unajua saizi wengi wanajali kuhusu kazi, na ni sababu msingi wao ulikuwa mbovu. Toka wanapokuzwa mtoto alifundishwa kuwa kazi ndiyo maisha. Lakini sasa anapokuja kuwa mkubwa, yani asipopata kazi atalalamika asubuhi, jioni anatafuta kazi. Kwa sababu gani? Akili yake ilijengwa juu ya kuajiriwa katika kazi fulani ambayo aliisomea. Lakini angekuwa amefundishwa maisha ya kawaida kwamba hata bila kazi mtoto unaweza ukaishi maisha mazuri kwa kumtegemea Mungu. Lakini kwa sababu hivyo vyote havifundishwi, unakuta sasa kuna watu ambao wana akili ndogo kabisa ambao hata wakikusikia tu umeacha kazi wanasema unaishije? Hawajui kuna Mungu ambaye anasaidia watu waishi. Kuna maelekezo ya Mungu ambayo inatutaka kuachana na vyote ambavyo ni kinyume na yeye. Tunajua kabisa hatujalelewa katika misingi hiyo. Huenda wengine wazazi wetu hata si Wasabato toka tunavyolelewa, tunavyozaliwa. Kwa hiyo ukweli tumekuja kupatia ukubwani. Sasa nini tunakifanya? Inabidi turudie nyuma, tuanze kufanya matengenezo ili na sisi tusiendelee kuishi katika makosa. Kwa hiyo kwa wewe unayetusikiliza, ukipata somo hili ukapata uelewa huu, ninakushauri chukua maamuzi ya kufanya matengenezo, usiendelee kuishi katika makosa, maana ipo siku utadaiwa kuhusu ukweli ulioufahamu, lakini nini ulikifanya? Je, uliamua kufanya matengenezo? Matengenezo, wakati wa kuamua kufanya matengenezo ni sasa unaposikia hii sauti, na si baadaye. Wokovu ni sasa. Wokovu si baadaye wala si kesho, wala si dakika chache zinazokuja. Hapana, ni dakika hii ambayo unaipata sauti hii, na Mungu akusaidie kimsingi uendelee akufungue akili zaidi, ili wote kwa pamoja, ninaamini hata wewe ni matamanio yako kurithi uzima, na uzima wa milele unapatikana katika kumjua Kristo. Kwa hiyo katika kumjua Mungu na kumjua yeye aliyemtuma. Kwa hiyo ninakupendekezea kwamba fanya matengenezo ili wote kwa pamoja tushikane mikono katika safari ya kwenda mbinguni. Asante.
Amina. Ubarikiwe sana kwa maelezo hayo mazuri na nyongeza nzuri sana katika somo hili. Nami basi kwa kwenda kuhitimisha, naweza tu nikasema kwamba wapendwa, maelezo haya yako vizuri sana, na wengi wakisikiliza haya basi huwa wanafikiri kwamba tunachokifundisha ni watu tu wakae, yani waache kazi zao wakae. Hapana, tunachokifundisha ni kwamba Mungu ana maelekezo ya elimu yake iweje, na kimsingi tukijengwa hasa katika sisi wenyewe kujifanya nini? Kujitafutia kazi ambazo tunaweza kuwa na uhuru wa kumwabudu Mungu, tunaweza kuwa na uhuru wa kufanya kitu chochote kwa ajili ya Mungu. Lakini utagundua kwamba wengi wamefungwa mahali ambapo hana uhuru, hawezi kufanya kile kwa Mungu anavyopenda. Tunachokifundisha ni kile ambacho Mungu anataka, elimu ambayo tunatakiwa tuichukue ni ile ambayo tunatakiwa tuanzishe sisi, ambazo itamfundisha mtu kumcha Mungu, itamfundisha mtu kumwamini Mungu, itamfundisha mtu mambo ya mbinguni kwa wingi.
Sasa unakuta kwa mfano sasa hivi kuna watoto wanakuwa mahali ambapo mpaka anakuwa mkubwa hamjui Mungu, hajui namna ya kujiandaa, lakini yule mtoto angeweza kupata maarifa mengi kama ungemchambulia. Kwa mfano tumeangalia kwamba kuna habari ya kuwafundisha watoto, kutafuta mwalimu ambaye ni mcha Mungu na wafundishe watoto mambo tu yale ambayo yanahusiana na Mungu na sayansi ambayo haipingani na Mungu. Kimsingi kuna kwa mfano haya, mtu anasomea ufundi. Kwani ufundi una shida gani? Ni kutafuta tu mtaalamu anakufundisha ufundi wa kutengeneza kitu fulani, kama ni vigoda. Yesu mwenyewe alikuwa seremala, ambapo leo tunaona bado kuna ufundi wa namna hiyo. Watu wanaweza wakafundishwa, mtu kama ukamuita mtu akamfundisha mtoto wako, anakuwa na kitu kile ambacho unatamani yawe. Lakini kile ambacho ni cha kwenda kubeba mfululizo wa mambo mengi, muda ameliwa, masomo mengine amedanganywa mengi, amejaza akili yake vitu ambavyo hata vitumia maishani, mwisho wa siku hajajiandaa, hajui ukweli wowote. Kwa hiyo unakuta kwamba amespendi au ametumia muda mwingi kwa kitu ambacho kimsingi si chakula. Maana Biblia inasema kwenye Isaya 55, ya nini kutoa fedha kwa kisicho chakula? Mtu kapoteza milioni 5, milioni 10, ada zote, mtoto amerudi ameferi kile kitu. Hela zimefanya nini? Zimepotea. Kwa unakuta wakati zile hela angekuwa tu mzazi vizuri, akamtafuta mtu hata mmoja ambaye ana ujuzi fulani wa kumfundisha mtoto ujuzi fulani na maarifa ya Mungu, muda wa Mungu unakuwa ni mwingi kimsingi, na mtoto anajengeka kimwili. Maana kimsingi hatutakiwi tu kusoma bila kufanya kazi. Unakuta mtoto anasoma, anasoma mavitu anajaza bila kufanya kazi. Tunashauriwa tunafanya na kazi za mikono, ndio kama hizo. Kwa ungekuta kwamba kuna mtu angeendelea mbele. Yaani kwa mfano, ngoja nichukulie mfano. Kuna mtoto mmoja niliwahi kumuuliza, amemaliza kwa mfano kidato cha 4, alafu akafeli, akaenda ndio kujifunza ucheleani kwa mtu, ndo akaanza kushona. Sasa hebu jiulize, yote yale yaliyojifunza yamemsaidia nini?
Hajamsaidia.
Anaenda kushona cherehani na mtu ambaye ameanza kushona cherehani tokea akiwa mdogo tu. Kwa hiyo anamkuta yuko mbali zaidi kimsingi. Sasa yeye amepoteza miaka mingapi? 11. Yote imemsaidia nini? Kwa lazima tuangalie kitu ambacho kwamba huyu mtu kinamsaidia nini. Kwa sababu hoja sio tu kujua kusoma na kuandika. Kujua kusoma na kuandika inawezekana mzazi akafundisha na ikawezekana. Hoja ni kwamba nini ambacho anataka afanye ili asipoteze muda mwingi na vitu vingi ambavyo amejazwa, alafu kuja kuviondoa kichwani. Ndio tunapata leo vijana, na sasa hivi ambao vijana wameibuka ambao wanamkana Mungu hayupo, kwa sababu ndio sayansi walizosoma, ambazo theolojia walizosoma zinaenda kuwapeleka huko, kwa sababu ndio zinawafanya kuona sasa hakuna Mungu. Maana tayari tunaona mambo yote yanaenda kisayansi sayansi. Maana leo sayansi pia inakwambia inaweza ukafufua mtu. Sayansi leo inakwambia haishindi chochote, inaweza kutafakari hata uelewa wako. Ndio sayansi ambazo leo ndio zinaendelea huko juu. Kwa hiyo utajikuta kwamba kadiri mtu anavyopanda juu kusoma ndivyo anavyozidi kuharibikiwa, yaani ndivyo anavyozidi kumwasi Mungu. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji na msikilizaji wetu wa masomo haya ambayo tunakuletea, lengo sio ambayo wengi wamekuwa wakifikiria, lakini lengo ni kurudisha msingi wa elimu ya kweli ambayo ilikuwepo tokea mwanzo. Mwanzo nimekwambia kabisa kwa nini shule za Waadventista wa Sabato mwanzo zilifutwa. Zilikuwa zimejipanga kwa hivyo vitu. Zilikuwa zinawafundisha watoto elimu ya Mungu, lakini pili walikuwa wanafundishwa kazi, elimu ya kujitegemea. Kila mtu ana specialize kwa kile anachohitaji kukifanya, ndo anakifanyia kazi katika maisha. Kwa hiyo kama mtu kwa mfano, nakupa tu mfano, kama mtu ange specialize labda kwenye kilimo, anajifunza ulimaji, haya toka yuko mtoto mdogo anasomea hivyo vitu, leo angekuwa hata na shamba si kubwa ambalo lina mimea mingi sana, ambao angekuwa tajiri mkubwa mno. Lakini utakuta kwamba mtoto anapoteza kwa mambo mengi ambayo hayaji kumsaidia katika maisha yake. Sasa hicho ndio kitu ambacho tulikuwa tunakizungumzia hapa. Kwa hiyo Mungu atusaidie wapendwa, tunapopata jumbe kama hizi ni kuanzisha system zetu ambazo zitatusaidia katika mambo haya.
Na dakika hizi za mwisho wapendwa, kuna ujumbe ambao tumeelezwa sana wa kuishi mashambani, kuendelea kuona namna gani sisi wenyewe tutaishi kama Mungu alivyotuelekeza. Haya maelekezo wapendwa, tukiyapuuzia tutakuja tukumbuke mbele ya safari, tutakuja tuone kwamba watoto hatutawalea vizuri. Kwa mfano, na rafiki yangu ambaye nimesoma naye kimsingi katika elimu za kidunia hizo, na baadaye akaniuliza kwa nini umeacha shughuli hii? Nikamwambia kutokana na 1 2 3. Nikamwambia kimsingi hata watoto malezi yanakuwa ni mabovu, kwa sababu utamleaje kimsingi, muda mwingi nimebanwa. Akaniambia kwa kweli mimi mwenyewe nina shida sana, yani ni utumwa. Akaniambia yeye mwenyewe, na ni mataifa kimsingi, ananiambia ninatoka nyumbani saa 11, ninarudi nyumbani saa ngapi? Saa 2. Anasema naondoka mtoto amelala, ninarudi mtoto amelala. Yaani mtoto anakuhisi kama mgeni, huyu ni nani? Anakuja usiku. Kwa hiyo utakuta kwamba hata kwa mazingira ya malezi yanakuwa ni changamoto. Unless utajikuta unapata shida sana, kwa sababu utawachia watu mtoto, wafanyakazi ndo anakulelea mtoto, unarudi mtoto ana tabia kama ya mfanyakazi na zaidi ya hapo. Kwa hiyo utakuta kwamba kuna changamoto, lazima tuangalie ipi njia sahihi ya kufanya, ipi ilikuwa. Ndio maana Yeremia 6:16 anatuambia turudi katika njia kuu, si ndio? Simameni katika njia kuu, mkaulize mapito ya zamani. Tukaulize wenzetu walipita wapi, alafu tukaenende katika hiyo. Kwa hiyo penzi mtazamaji na msikilizaji wetu wa masomo haya ambayo tumeendelea kuyatoa, yakaendelee kuwa mbaraka kwako, yakaendelee kuwa mbaraka katika maisha yako, yakaendelee kuwa faraja katika maisha yetu kwa ujumla. Na kimsingi hii kazi ndio tulioamua kujitoa kwa ajili ya kufundisha. Kwa tutategemea katika uwezo wa Mungu na tutategemea kadiri Mungu atakavyotuwezesha kupitia yeye mwenyewe, watumishi wake. Ndivyo ambavyo tumeamua, kwa sababu wapendwa, tulivyodanganywa ni vingi sana, vinahitaji tu yani kuacha shughuli zote, kuvifanya tu vile vitu tulipofikia wapendwa. Basi Mungu atusaidie. Mtuombee pia, mtuombee kimsingi kwa kazi kubwa hii ya kuitafuta njia ya kweli ni ipi, ili kuwaeleza watu, maana vinywa vya wachungaji wengi wenye kweli wengi waliopewa wamenyamaza kimya, wataki kuambia watu kwa sababu wana hofu watapoteza kazi zao, watapoteza umaarufu wao. Lakini ni heri wapendwa tupoteze umaarufu, lakini tumesimamia katika kweli. Ni bora tuwaeleze watu ukweli, maana kesho mtu mmoja atasema kwamba Bwana, kupitia watumishi hawa mimi naliujua ukweli na nikafanya mabadiliko katika maisha yangu, na mwisho wa siku nimeokolewa. Itakuwa ni furaha siku moja tutakapokutana katika makao ya milele, tukishangilia na kuimba. Hata viongozi hawa wa kiserikali wapo ambao wapendwa, nawaambia Yesu atakuja, wataluka luka na tutakumbatiana kwamba watu hawa walinifanya mimi nikamjua Kristo. Maana wengi wanafikiri hawa viongozi hawataokolewa. Wapendwa, wataokolewa hata kuliko wewe unaenda kila siku unasema naenda kanisani, ili hali uishi yale maelekezo. Kesho yeye anaujua ukweli, anauishi, anaokolewa. Kama mwizi msalabani, aliiba na wenzia, lakini kesho na kesho kutwa utagundua kwamba Yesu anapokuja mara ya pili, mwizi yule atamlaki, sio mwizi tena kimsingi, maana alikwisha kutubu. Kwa hiyo lakini waliomwacha naiba huenda watashangaa. Wapendwa, tutashangaa mno. Kuna viongozi watasimamia hizi kweli na Mungu anawanyanyua. Basi Mungu akubariki. Share masomo haya yaweze kuwa baraka kwa watu wengine. Basi nipende kukualika kama una nafasi uweze kupiga magoti tuweze kuomba. Basi tuombe. Baba yetu mwema, Baba mtakatifu, Baba uketie mahali pa juu mbinguni, tunasema asante kwa nafasi hii na fursa ya thamani katika maisha yetu ambayo umeweza kutupatia. Jina lako litukuzwe. Asante kwa sababu umeweza kutupatia nafasi hii hata ya kujifunza haya msingi wa elimu ya kweli ambayo umeitoa katika vitabu hivi viwili tu tumevitumia leo, Malezi ya Watoto pamoja na Nyumba ya Mwadventista. Malezi ya Watoto ndio Kiingereza inaitwa Child Guidance, na Nyumba ya Mwadventista inaitwa Adventist Home. Ni vitabu ambavyo umetusaidia sana Bwana, jina lako lizidi kutukuzwa. Vimetuonyesha elimu ya kweli ni ipi. Tusaidie Baba yetu vikaweze kutuongoa kikamilifu, ili tukaweze kusimama nasi katika kweli zako hizi katika dakika hizi za mwisho. Baba, Walikuwepo akina Musa, walienda katika elimu za kidunia, lakini tunaona Musa aliamua kuachana na elimu ya kidunia na ukaenda kumfundisha miaka 40. Bwana, haikuwa hivi hivi, alidhamiria. Alisema kabisa kwamba ni heri nikateseke na watu wa Mungu kuliko kujifurahisha katika dhambi kwa muda kitambo. Baba, msaidie mtu fulani, msaidie baba fulani, mama fulani, dada, kaka, mjomba, shangazi fulani wanaotamani kabisa kuishi haya maelekezo. Baba, tusaidie na sisi ambao tunatoa elimu hii Bwana, na sisi tunatamani kuokolewa vile vile. Tusaidie tukaweze kuokolewa, isije tukawahubiri wengine nasi tukawa watu wa kukataliwa. Hatutamani hilo Baba yetu. Tunakusii, endelea kutunyenyekeza, endelea kutupatia neema ya pekee ya kuweza kujifunza haya na kuyaishi. Siku moja Yesu anapokuja mara ya pili, baada ya kumaliza kazi yake ya ukombozi, anapokuja kwa ajili ya kutuchukua, kututoa katika taabu na dhiki ambazo dunia itakuwa imefanya watu wa Mungu waingie katika dhiki na shida. Oh, nasi tukawe miongoni mwa wale watakaomlaki Yesu Kristo ajapo mara ya pili. Baba, tunajikabidhi mikononi mwako tukiomba na kutumaini kuwa maombi haya yatapata kibali machoni pako. Tusamee tulipo tenda kinyume na mapenzi yako. Turehemu Baba, sio kama tutakavyo, bali mapenzi yako yakatimizwe katika jina la mwanao mpendwa mzaliwa pekee, jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen.
Amen.